Nimeshindwa kuelewa, sijui kwa nini majuzi wamepigana wakavunjana mikono. Amepigwa huyu mzee mnayemuona watu, ukimwangalia mkono wako utashangaa unavuja damu mpaka sasa hivi. Amepigwa na John Sawe, mtu na kaka yake, mwingine wa baba mkubwa, mwingine wa baba mdogo. Walikaa wakajadili mambo yao yote, tukawaambia jamani, kadi mtakavyomaliza mtakavyokubaliana kuhusu hili eneo mtupe mrejesho. Kweli walikaa wakaleta mrejesho hapo katani, wakakubaliana kwamba hili eneo ni la wanandugu, wanaligawana. Walikaa wakagawana kama wanavyosema eka 6 ngapi, na mzee John hapo alipo alikatiwa eka 6 akachukua.
Walipogawana sasa kama ekari 6 6 kila mmoja, huyu kundi Jilala ndio akapewa hilo eneo anakoishi sasa. Wengine wote wakauza. Na watu waliowauzia ni hawa hapa ambao wamekaa wote wamewauzia ndugu za nani?
Hawa ni wateja.
Ni wateja wa wale waliouza Kwa hiyo kesi sasa inakuja hivi.
wakaondoka.
Linapokatwa sasa vipande viwili hili eneo, kwamba lingine kundi Jilala, lingine Geni Panda, wale walionunua sasa wanashindwa kujua sasa kwa nini linakatwa sehemu mbili tu wakati sisi tayari tumeshalinunua hili eneo na limekaliwa na ndugu na ukoo mzima kabisa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hili swala linatakiwa ulimalize leo hii. Mwishowe tutaleteleza tena uvunjifu wa amani, hata kuuana kabisa humo.
Maana baba mdogo alikuwa na watoto wangapi? Wawili tu. Wa kike na wa kiume ndio huyu. Unaona? Akawagawa eneo lake. Mama yetu huyu kundi, huyu Geni Panda. Akagawa. Sasa baada ya kusikia hiyo, mama naye akasema kwa sasa kwa sawa nagawa watoto wake, mbona mimi mbona na bado yuko kwenye eneo langu, kwa nini asiondoke? Mama naye akasema kwa ngoja nimtoe na mimi nitagawanya watoto wangu. Sasa akakataa. Zogo ndiko likaanzia hapo. Unanifukuza humu? Mbona eneo ni la kwangu? La kwako lini ulinunua? Ninunua, ulinunua na nani? Akamtaja mzee mmoja aliyefariki dunia miaka mingi. Lakini bado mke wake kipindi kile bado alikuwa hai. Akasema kwamba ni mashahidi huyu mke wake. Lakini sasa wakatumwa huyu mdogo wangu Wallace Samike, wakaenda kwa huyo mke wa marehemu. Wakamwambia hivi, sasa mama, huko mama kuna ugomvi. Hilo eneo lako ulimuzia nani? Wakati ulitaka kuondoka. Wapi? Lile la Pambe. Watoto wangu sina eneo huko mimi. Au mnamtatua na maneno tu. Sina eneo huko.
Usijitafutie mikosi kwa kuwaua ndugu zenu. Tafuteni mali ili ije wasaidie nyie na familia zenu. Ekari 6 ni za urithi. Hawa watoto wako wako wangapi? Leo na wao katika ekari hizo wanakuja kurithi kwenye mali ya babu. Bado na wenyewe ni wajukuu, na wenyewe watang'ang'ania. Kama uliweza kumvunja mkono yule, na wewe ujiandae kuvunjwa mguu na watoto wako. Mtafika. Lakini mimi naondoka kwenye hili eneo. Eneo hili naacha likiwa salama. Nyie wote ambao umenunua kwenye hili eneo, msije mkarudia tena kununua maeneo ambayo yana mgogoro. Mwache. Isije ikajirudia tena, hii ibaki kwa hadithi na fundisho kwenu. Leo kabla haijafika saa 12 nipate mrejesho. Yule mzee anaponaje? Na John amsaidie kupona.
Sawa sawa.
Katika matibabu. Umeelewana?
Naelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Asaidie gharama zote za kumtibu yule mzee. Jioni ya leo nipate taarifa.